Tumbunda, karibu sana. Hii ni exclusive interview kutokea Hyatt Regency Hotel. Tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ama tamthilia ya Women ambayo inafanywa na Star Times. Nimekutana na kijana smart Kala Jeremiah. Inakuwaje bro?
Safi sana.
Bwana, umekuwa ni mtu ambaye huonekani sana.
Nimekuwa adimu kiukweli, nimekuwa adimu sana.
Tuongelee kuhusu swala zima la kijana smart kwanza. Mitandao ya kijamii ndio imeonekana kama ndio platform kwa ajili ya kupromote kijana smart, lakini pia mitandao ya kijamii ndio imeonekana kama chanzo pia cha kuharibu vijana kutoka kwenye ule smart. Hili swala limekaaje? Umeweza vipi kupinzana na hilo na huo mtazamo?
Sisi kwa Wakristo kwenye maandiko yani tunasoma kwamba Yesu alivyokuja kufa, alikuja kufa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Sio unanielewa, alikuja kwa aliwafuata yani huku huku waliko wao, akashuka huku huku, akasulubiwa huku huku, kwa sababu hiyo ndio ilitakiwa iwe hivyo uhalisia. Kwa hiyo hata sisi tunawafuata huko huko mtandaoni, kwa sababu huko huko ambako kuna negative nyingi ndio huko huko ambako wanapatikana pia hao vijana. Kwa hiyo huko huko ndio tunawapa positive, yani dawa zinamfuata mgonjwa, yani usielewa, waliko wagonjwa ndio dawa zinatakiwa ziende, si ndio? So tunatumia platform hizi za mitandao ya kijamii kwa sababu huko kuna vijana wengi, japokuwa pamoja na kwamba na changamoto zote wanazokutana nazo huko mtandaoni, lakini pia lazima wakutane na vitu kama hivi ambavyo ni positive. Na tunaona feedback ni nzuri, tunaona kiukweli kabisa mapokeo ni mazuri sana.
Tumeanzia kwenye mitandao ya kijamii kuwafuata vijana, lakini pia tumesahau kuna mazingira ambayo wanaishi wenyewe nje ya mitandao ya kijamii. Hapa tunafanyaje ili tuwapate wale vijana ambao wanaishi kwenye mazingira nje ya mitandao ya kijamii?
Lengo ni kwenda katika kila wilaya kuongea na vijana, lakini kwa kwanza tumeanza na baadhi ya vyuo kwa hapa Dar es Salaam, tumeshaenda vyuo kadhaa, lakini kubwa zaidi tunataka kuwafikia vijana wote waliosoma na ambao hawajasoma, kwa sababu vijana wote wana changamoto sawa. Waliosoma wana changamoto kwa kuamini kwamba cheti walichopewa ndio mkombozi wa matatizo yao, which is not true. Ambao hawajasoma nao wanadhani kwa sababu hawajasoma wanaweza kuwa na unyonge fulani, lakini huwezi amini katika tafiti za jumla ukijumuisha waliosoma na ambao hawajasoma, waliosoma wana changamoto zaidi kuliko ambao hawajasoma kwenye namna ya kuanza na namna ya kwenda mbele. Wale ambao hawajasoma ni nadhani pia wakati mwingine wanakaa wanaona kwamba hatuna option, kwa hiyo lazima tuanze kitu, hata kama ni kidogo tuanze, tupige hatua. Kwa hiyo tunaongea nao kutokana na mazingira yao, kutokana na level yao ya elimu, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini wote wanazo changamoto na wote wanahitaji watu wa kuambia. Yaani kama ambavyo unaona tu Star Times wanajitangaza kila siku. Sio kwamba watu hawajui, wanawajua, lakini lazima watu wana kawaida kusahau, lazima wakumbushwe, lazima wakumbushwe, lazima wakumbushwe, na sisi hicho ndio tunachokifanya.
Mfumo wa elimu pia umeonekana ni changamoto kuwafanya vijana wengi kukaa mtaani na kukosa ajira. Ili tumejipanga vipi kwa labda tukutane na wadau kwa ajili ya kuhakikisha mfumo wa elimu umerekebishwa? Kwanza tatizo liko wapi kwenye mfumo wa elimu?
Mfumo wa elimu wote ni nadhani haumwandai kijana kwenda kukutana na uhalisia wa mtaani. Huo ni ukweli kabisa, na huu ni mjadala mpana sana ambao unahitaji kushirikisha wadau wa kila wanda, kwa maana ya uje mjadala wa pamoja tuone ni kwa namna gani tunaweza tukabomoa kabisa, which is sio kitu rahisi, lakini tunahitaji hivyo. Tunahitaji kuwa na maamuzi magumu, tubomoe kabisa mitaala, na kubomoa mitaala sio kitu kidogo, kunahitaji gharama kubwa sana. Kwa maana yake ni kwamba ina maana uwe na vitabu vipya, uwe na mfumo mpya, uwe na walimu wenye taaluma tofauti. Ni gharama kubwa. Kwa kuiongea unaweza kuona, ndio maana nasema ni mjadala mpana, unahitaji maamuzi magumu, lakini pia unahitaji nguvu ya kila mmoja wetu. So kwenye hilo, kwa sababu liko deep sana, hatutaliongelea, lakini kubwa zaidi ni nadhani pamoja na wanayofundishwa wanafunzi, ni muhimu sana kuwe na angalau masomo mawili ambayo yanawaandaa vijana kwenda kukutana na maisha halisi, kwa sababu mara nyingi wakifika mtaani wanakuwa surprised, yani wanaona kama kila walichokisomea sio kile ambacho wanaweza kukutana nacho na kukifanyia kazi mtaani. Lakini pia uhalisia wa kwamba maisha ni wewe, yani mwanzo wa maisha yako ni wewe, yani kwamba wewe hawaambiwi hivyo, wanaambiwa kwamba ukisoma vizuri ukapata division nzuri utaenda utapata ajira, utajikwamua kiuchumi. Lakini kiuhalisia ajira, ukiisoma ajira, yani ajira, mfumo wa ajira ulianza miaka mingi, na mfumo huo ulianza kwamba mtu anakupa pesa wewe ili uweze kufika kazini. Na ndo maana ya ajira. Mshahara maana yake ni kwamba ninakupa pesa ili ukija kazini uwe na nauli. Ukija kazini kwangu kunifanyia kazi yangu, uwe na nauli, uwe umevaa nguo usije uchi, lakini pia uwe umekula usije ukafa ofisini kwangu. Yani hiyo ndo maana ya mshahara. Yani sikupi mshahara ili utajirike, na ndo maana hakuna tajiri wa mshahara. Nakupa mshahara ili uweze kurudi kazini kwangu ukanifanyia kazi yangu. Kwa hiyo nadhani ni mentality ambayo vijana wanatakiwa waambiwe, vijana wajue kwamba kumbe kujiajiri kuna kupa fursa zaidi na uwanja mpana zaidi wa kutimiza ndoto zako, lakini pia kuwasaidia wengine.
Kwa hiyo ninadhani ni namna tu ya, lakini tunahitaji mjadala mpana sana kwenye swala hilo, na mimi binafsi I am ready, yani kama likitokea huo mjadala unatokea, mimi nitakuwa mstari wa mbele sana kuchangia.
Kala, tuongelee swala ambalo limekuwa ni kubwa kwa kipindi cha hivi karibuni, swala zima la viewers. Tunaingia kwenye mziki sasa. Yes. Viewers kuonekana kama ni kigezo cha ubora wa ngoma ama wimbo, ili kwako limekaaje? Ubora wa ngoma ni upi?
Viewers wanatakiwa watu wajue ni watu wameenda kuangalia video. Yaani watu wameingia pale wameangalia video. Sasa watu wameenda kuingia kuangalia video pale. Wamejuaje hiyo video kama iko pale? Hilo ni swala la kwanza. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa promotion. Namna utakavyo promote ndio watu watakavyoenda pale. La kwanza hilo. Lakini la pili, kuna uwezekano wa wewe ukalipa kila mtu anayeingia kwenye mtandao akaona kitu chako. Yaani ukalipa fedha, kwa hiyo kila mtu anayeingia hata kama hataki, lazima aone bidhaa yako. Kwa hiyo akiona bidhaa yako utapata viewers wengi. Kwa hiyo viewers haimaanishi sio, ni kama show tu. Unaweza kupiga bonge la show, wanaipa pakachana, waimbaji wakaimba, watu wanashangilia kawaida tu. Wakaja jamaa wawili wanashindana kunywa soda. Hilo amsha lake baba. Yaani no, unasikia uwanja mzee kaua kaua. Sasa huyo ndo kapiga show kali kuliko wote. Kwa hiyo ni mentality. Yaani tunatakiwa tujue kwamba kuna vitu vinatakiwa vifanyike ili mambo mengine yaendelee. So mimi ukiniuliza nitasema viewers sio kipimo cha kwamba huu wimbo ni mzuri kuliko wimbo mwingine. Kuna mangoma makali mle YouTube ukiingia mwanangu yana viewers 2000 tu. Noma ni kwa sababu jamaa janki labda hajulikani, lakini noma ameimba, ameimba kweli, ameimba tena. So ni promotion na vitu vingine na mipango miji tu.
Sawa, album tunachia lini?
Album mimi ninafikiri nimeulizwa sana hili swali. Kwa sasa ninajitafakari, nijitafakari. Unajua nilitoa album ya kwanza ilikuwa na nyimbo 23, nilitoa mwaka 2012 mwishoni. Ilikuwa inaitwa Pasaka. Nyimbo 23 ni nyimbo nyingi sana, si ndio? Lakini katika mauzo fedha ambayo niliipata, kiukweli niliona zile nyimbo 23 zilikuwa nyingi sana kupata fedha ndogo kama ile, umeelewa? Kwa hiyo nikaona kumbe hata ninaweza nikatoa wimbo mmoja mmoja tu nikawa napata fedha nyingi kuliko kutoa nyimbo 23 kwa mpigo. So hiyo ni calculation ya kimahesabu ya kibiashara. Lakini ukija kwenye uhalisia kwamba ni lazima pia tuwasogezee watu mziki mwingi ili waendelee, kwa sababu mimi albamu yangu ilinisaidia sana nilivyoitoa. Haikunisaidia kupata pesa nilizozitaka. Nilipata, of course mimi kwa tafiti mimi ndo niliuza kuliko wenzangu. Kwa sababu mimi nilipata mawakala mikoa 10. Kwa hiyo niliuza zile kopi zote nilizochapisha mwanzoni ziliisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa tafiti ni kwamba mimi niliuza kuliko wenzangu ambao walikuwa wanajiuzia wenyewe. Lakini bado mimi nilicalculate kwenye calculation za kawaida za kibiashara, nyimbo 23 nitakuwa nipate mabilioni ya pesa mimi, kwa sababu ni nyimbo nyingi sana, alafu nimeumiza kichwa sana, lakini nilipata hela ndogo, kwa hiyo nikaona kama nimekata tamaa, lakini ilinisaidia kupata endorsement. Kama unakumbuka nilifanya kazi, nilikuwa balozi wa kampuni moja kubwa tu kwa miaka miwili mfululizo. Hiyo yote inatokana na kwamba pia waliona kuna album. Mimi nafanya kazi na mashirika mbalimbali ya nje ya nchi. Kwa hiyo kabla hawajakujua wanakufuatilia wewe ni nani, umewahi kupata tuzo ngapi, una album ngapi. Sasa ukija kugundua una album hata moja, wewe huyu chenga, huyu miayusho hatuwezi kumpa kazi. Kwa hiyo anaweka pembeni. Kwa hiyo album nayo ina faida yake. Kwa hiyo mimi nitakuja nikitoa album, kiona ninatoa album, usifikiri natoa album kwa sababu ninataka kuuza. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, ninajua huko hamna fedha ambayo naitaka mimi. Kwa hiyo nitakachokifanya natoa album kimahesabu, kimkakati kwamba niendelee kujenga nyama yangu, kuwa karibu na watu na kuendelea kutengeneza biography yangu iwe nene kidogo.
Sawa, tukutarajie lini pia kwenye filamu?
Kwenye filamu si nimesema hapa nina maana kabisa, nina script nimeshayaandaa yako ndani. Kwa hiyo ukifika muda tunatoa kitabu la kwanza na kunguta vumbi, namwambia director sasa tunaenda na hili kwanza. Kwa hiyo iko siku kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho nakiweza, ni kitu ambacho nakijua.
Sawa, tunamalizia. Huwa tunamaliziaga na kitu chetu inaitwa kipi ni kipi. Hapa nataka utuambie tofauti kati ya pesa na hela ni nini?
Pesa na hela hamna tofauti. Labda ni mtu mwingine atasema pesa labda ni nyingi sana afu hela ni yoyote, lakini mimi naona zote zinaweza kuwa hela, zote zinaweza kuwa pesa. Hakuna tofauti yoyote, ni matamshi tu.
Sawa, nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Bwana Kala Jeremiah ameongea kwake hapa na bila shaka utakuwa umepata mengi. Mimi ni Mbunda BM kutokea Mwananchi Digital, nyuma ya kamera alikuwepo Chief Bwela. Mpaka wakati ujao, asante.